Hapa na story ambayo ameiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Mange Kimambi ameweza kushare video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz, Abdukiba, Ommy Dimpoz, Jux, Mbosso Khan, Mshedede na wasanii wengi wengi kinomanoma wakiwa pale Kidimbwi. Moja ya video ambayo imewavuruga mashabiki wengi akiwemo na Mange wa Kimambi. Ni video ambayo imeacha maswali mengi sana. Ukimtazama hapa Abdukiba unaweza ukasema kwamba Diamond Platnumz na ALIKIBA hawana bifu lolote, ni bifu la kimaslahi. Moja ya issue ambayo amekuja kuiandika Mange Kimambi kuhusiana na video hii ambayo ninakusogezea hapo, nadhani unaendelea kuitazama hapo hiyo video. Ni video ambayo Mange Kimambi amekuja akajiuliza maswali mengi kinomanoma, akijiuliza hivi kweli hawa wawili ni wana bifu au beef kati ya Harmonize na Diamond lipo, beef kati ya ALIKIBA na Diamond lipo, au beef la WCB na King Music lipo. Mange Kimambi hana maswali ya kujibu kuhusiana na issue hiyo, lakini Mange Kimambi alikuja akaandika moja ya ujumbe baada ya kuiposti video hiyo ambayo unaitazama hapo. Alikuja akasema kwamba nyie wapumbavu mnachukiana au hamchukiani, mnajua mnatuchanganya machawa. ALIKIBA, sio Abdukiba, Ommy Dimpoz, mnachukiana au hamchukiani, machawa mnawavuruga kinoma noma. Hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema kwamba wewe Ommy Dimpoz umenichanganya kabisa. Wewe si ulimdinya Mama Dangote, wewe si ulimdinya Mama Dangote, leo umepata vipi? Umepata vipi? Na ukilishwa tena sumu hatukuombei dua wala nini, na hii wiki lazima uchafue hali ya hewa. Umeniuzi. Unaambiwa wiki hii lazima Ommy Dimpoz achafue hali ya hewa. Unaambiwa Ommy Dimpoz alimdinya, alipita na Mama Dangote na alilishwa sumu, akilishwa tena sumu mara ya pili hatuwezi kumwombea dua kabisa, lakini amemwahidi wiki hii lazima achafue hali ya hewa. Ini ya kuishia hapo, akamalizia kwa kusema kwamba anyway, upuuzi wenu huko huko, ila mina stajwe kwenye maujinga yenu. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Mange wa Kimambi baada ya mambo mengi. Unajua maswali yamekuwa ni mengi sana, hata kama ukipita kwenye mitandao ya kijamii utakuta wanajiuliza watu. Kuna video moja ambayo inamuonyesha ni Ommy Dimpoz akiwa, sio Ommy Dimpoz, Abdukiba, mdogo wake na ALIKIBA akiwa kwake Diamond Platnumz, wakiwa wanafurahi, wanaenjoy, wanatainiana sana. Nikipata bahati nitakusogezea moja ya video hii hapo. Lakini maoni yamekuwa ni mengi, kila mmoja amekuja akaandika maoni yake, nawe nakusihi uandike maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba wewe Mange unamchukia Diamond sana. Kwani alikukosea kiasi gani Maza? Diamond alikukosea kiasi gani? Lakini huyu hapa Kali Mastori akasema kwamba ila wanafiki wameumbuka, huwezi kumkuta Kiba anacheza enjoy. Unaambiwa wanafiki wameumbuka. Wimbo aliokuwa anaucheza hapo ni Sumu ya kwake ALIKIBA na Mario, ni Mario na ALIKIBA. Sasa huyu akaja akasema kwamba bandari tunayo hatuna jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba hebu gonga like kama ume switch hii video zaidi ya mara 5. Lakini huyu akaja akasema kwamba waliomuona Abdukiba gonga like jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huo wimbo unasema sisi sio milima tutakutana, sasa wamekutana. Wimbo huo unasema sisi sio milima tutakutana, na wamekutana kweli. Ni kweli wamekutana na binadamu sio milima. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umefanikiwa kututoa kwenye issue ya bandari, asante mama. Unaambiwa amefanikiwa kututoa kwenye issue ya bandari, asante sana mama. Lakini huyu akasema kwamba yani Mange, unajua umenichekesha, akaweka emoji za kucheka, eti nyie pumbavu mnachukiana au hamchukiani, nchi yangu Tanzania jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kingi yupo hapo pia. Sasa mimi nilikuwa nishaweka beef moyoni, wacha nilitoe. Akaweka emoji za kucheka, ukuta wamekubaliana hawa wafanye hivi. Akaweka emoji za kucheka, ha tuwaache tu watajua wenyewe. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Unaambiwa hata ALIKIBA alikuwepo pale kidimbwi.
Mtu alikuwa ameweka beef kubwa sana moyoni, lakini imebidi alitoe tu kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea, issue ambayo inaendelea. Video hii ukitazama utajua kabisa hawa watu hawana bifu lolote na wanafungamana kwa kitu chochote. Nje, behind the scene, chini ya kapeti kutakuwa kuna jambo ambalo walishawahi kulizungumza wawili hawa. Haiwezi kuwa hivi, hakiwezi kuwa hivi hivi hiki kitu. Mimi naamini kwamba wawili hawa wana bifu la kutengeneza pesa. Lakini huyu akaja akasema kwamba mambo ya kuingilia ugomvi wa watu haya jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba mbona kama namuona mdogo wake Kiba, naambieni ni macho yangu au ni makengeza? Mdogo wake Kiba yupo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukipata inanoga sana, ukipatana inanoga sana, akaweka emoji za makopakopa. Mungu azidi kuwabariki jamani, we dhombi unajua kweli kweli. Issue ambayo iliwakutanisha watu wote hawa ambao unawatazama hapo ni Zombie S2Kizzy. Nadhani unatazama bata ambalo wanakula hapo, furaha, wanaenjoy, wanaendelea kufurahia maisha, huku baadhi ya watu wakiamini kabisa wawili hawa hawana bifu, na mimi nasema hawana bifu. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.